I'm taking Bongo Rap to the next level. Oh my, naifanya hii kama sifanyi tena kuda deki ya Young Lunya, Young Mbuzi. Nikimwongelea Young Lunya namwongelea rapa mmoja mahili, rapa mmoja mtata sana, rapa ambaye anamiliki mdogo wa Crown. Unaelewa maana yake nikisema hivyo. Tunajua rapa Young Lunya, Young Mbuzi ni moja ya marapa ambao wameitikisa sana na marapa ambao hawajabahatisha kupanda chati redioni, yani hajabahatisha kupanda chati redioni. Kama unamsikia Young Lunya ni moja ya marapa ambao wanaatendi sana, wanatikisa. Tunajua Young Lunya ni rapa ambaye amesaidiwa sana na rapa mwenzake au Faza, namuongelea Gaddafi More Time, namuongelea Country Boy, Country Wizzy. Country Boy ni moja ya marapa ambao wamemsaidia Young Lunya, wamekaa na Young Lunya ghetto moja, wameshare nguo, wameshare msosi. So ni watu ambao wanafahamiana na Young Lunya anamheshimu sana Country Boy kwa sababu Country Boy ndo mtu wa kwanza kumfanya Young Lunya aanze kuchana na Young Lunya aanze kufahamika mitandaoni, kuhit sana mpaka saizi Young Lunya anajitegemea mwenyewe na Young Lunya amekuwa ni habari ya mjini. Young Lunya na S2kizzy ni mmoja ya watu ambao wametoka mbali na watu ambao wamefahamiana kitambo, na tunajua Country Boy amemtoa producer S2kizzy kutoka nyuma na kumfanya S2kizzy saizi ni producer ambaye anawika sana na anafahamika sana. Kwa unakuja kuangalia S2kizzy, Young Lunya, Coin Boy, Simon Swagi ni watu ambao wamekaa sehemu moja na watu waliojadili, waliokuwa wanatamani Bongo Trap iende mbele na ifike mbali na wamefanikisha. Tumeona Country Boy amepata management mpya pale Konde Gang, ni kitu ambacho Country Boy anajivunia, Young Lunya anajivunia, Coin Boy anajivunia na Simon Swagi anajivunia. So ni kitu ambacho kimefanya wote wajivunie. Tumeona korabu kubwa kati ya Young Lunya na King 89, ni bonge la korabu ambayo tunaisubiri kwa hamu. Young Lunya amepata baada ya kufanya kolabo na Mzimbabwe huyu, kwao ni kitu ambacho tutakisubiri kwa hamu na Watanzania watakisubiri kwa hamu. Young Lunya ni rapper ambaye anaangaliwa kwa sasa sana kwa sababu anafanya mambo ya ajabu, ana ubunifu na EP yake au kitu ambacho kinatendi saizi, nyimbo yake ni Announcement ambayo ameimba vizuri na ametoa mistari mizuri sana. Kama tunavyomjua Young Lunya hajai kutuangusha. Ngoja tusubiri korabo matata, korabo mashine. Isha boy Masesyo.